Yeremia kafungwa, yuko ndani, hana uhakika na namna atakavyokwenda kutoka. Akiwa gerezani, ndio maana nakwambia mfundishe mtoto hata wakati ambapo haupo, hata sahau kile ulichomfundisha.
Amen. Amen.
Ukisoma kwanza mstari wa kwanza, Yeremia anaanza kutafakari, analia, analia Yeremia. Mungu anamwambia Yeremia, mimi ni Mungu ambaye ni halisia,
Ah, amen.
nina majibu tofauti na majibu ya baba yako.
Jesus.
Kuna mke wangu tu unanielewa.
Amen.
Nina majibu tofauti na ya babu yako, nina majibu tofauti na mchumba wako.
Amina.
Anamwambia Yeremia, usilie, huu si wakati wa kulia. Nimeshuka sasa, nimekuja sasa, niko tayari kujibu. Anamwambia Yeremia, sasa niite nami nitakuitikia. Anataka Yeremia awe na mahusiano binafsi na Mungu. Anamwambia Yeremia, huna sababu ya kulia, una jambo moja tu, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tunapowafundisha watoto wetu juu ya kuomba, tunataka tuhakikishie ya kwamba Mungu anayemwomba majibu yake ni tofauti na wanadamu. Majibu yake ni amina na kweli. Majibu yake sio ubabaishaji. Majibu yake akisema ndio, hakuna anaweza kusema hapana. Akisema nimesikia, hakuna atakayezuia. Naongea na mwanamke, naongea na mwanaume, naongea na watoto, anamhakikishia. Nami nasema jioni ya leo, majibu ya Mungu wetu tunapofundisha watoto wetu ni majibu ya uhakika, ni majibu ya uhakika. Majibu ya Mungu wa Isaka, majibu ya Mungu wa Ibrahimu, majibu ya Mungu wa Yakobo ni majibu ya uhakika. Mungu anamhakikishia Yeremia, anamwambia Yeremia, wewe na kazi moja, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu, mambo makubwa usiyoyajua. Nami nasema jioni ya leo, majibu ya Bwana ni amina na kweli kwenye ndoa yako. Majibu ya Bwana ni amina na kweli kwa uzao wako. Majibu ya Bwana ni amina na kweli kwa masomo yako. Majibu ya Bwana ni amina na kweli kwa huduma yako. Majibu ya Bwana ni amina na kweli kwa ndoa yako, kwa ofisi yako, kwa huduma yako, kwa biashara yako. Majibu ya Bwana hayana ubabaishaji. Tukimwita Bwana, Bwana anasikia, Bwana anaitika, anasema mwenyewe, niite nami nitakuitikia. Mambo makubwa magumu usiyoyajua jioni ya leo, na tufundishe kizazi chetu, tufundishe watoto wetu, tufundishe ya kwamba mwanangu, hata ukiwa shuleni, hata ukiwa peke yako, Mungu amesema tumwite, tumwite, tumwite naye atatuitikia. Umefika wakati tufundishe kizazi chetu, tuwaambie kwamba yule Mungu aliyekausha bahari ya Shamu hajazeka, anaweza tena, anafanya tena, anafanya tena, anafanya tena. Yule Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, yule Mungu aliyeangusha ule ukuta wa Yeriko, yule Mungu aliyepasua ile mto wa Yordani, bado anaishi, bado anamiliki, bado anatawala. Nataka nimwachilie kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye masomo yako, bado anaitwa Mungu, bado anaitwa Mungu. Usikate tamaa. Arabashandarabakoibosa yakoroboseketerebo, bado hajakata tamaa. Usivunjike moyo, usikate tamaa kwa ajili ya chochote unachokifanya. Bariki mwanangu, usivunjike moyo, bado iko nafasi, bado iko nafasi, bado iko nafasi. Tuna kazi sisi ya kufundisha kizazi chetu, kufundisha watoto wetu, tuwaambie yule Mungu aliyekausha bahari ya Shamu bado anaishi Bwana, bado Jana na hata milele. Anaweza kuponya, anaweza kugusa, anaweza badilisha, anaweza tenda. Rabosha karaba.